Karibu katika kituo cha mafuta cha State Oil, tunapatikana nchi nzima. Karibu tukuhudumie. Huduma yetu inapatikana masaa 24. Unaweza ukafanya malipo kwa njia mbili. Njia ya kwanza kwa kutumia kadi na njia nyingine ya pili unaweza ukalipa cash hapo hapo.
Ni baada ya miaka 10 kupita ya kutokuwa na huduma ya usafirishaji wa mizigo kwa njia ya treni kwenda Uganda kutokea Tanzania. Leo Juni 24 huduma hiyo imezinduliwa upya, ambapo itatoa nafasi ama fursa kwa wafanyabiashara wa Tanzania kusafirisha mizigo yao kwa njia ya reli kupitia bandari ya Mwanza. Na mkuu wa mkoa wa Mwanza ndio ameongoza uzinduzi wa mabehewa ya mizigo kwa meli MV Umoja itakayofanya safari zake kupitia ziwa Victoria kutoka bandari ya Mwanza Kusini kwenda bandari ya Portbell nchini Uganda. Hii ni Ayo TV.
Leo hii ni historia kubwa sana kwenye mkoa wetu. Leo kwa nini tuko hapa? Leo tunaona konteina 5 za mchele. Mchele huu ni wa Morogoro, wala sio mchele uliotoka China au Japani. Kwa hiyo inaonyesha tu kwamba ndani ya nchi yale anayosema Mheshimiwa Rais kwamba tuna uwezo ndani ya nchi, uwezo upo. Tuna uwezo wa kuzalisha, tuna uwezo wa kusafirisha na kufikisha huko panakokwenda. Leo hii mzigo huu utafika ndani ya siku 4. Tena na ukiwa na masaa machache tumesave bado. Manake bado tutaendelea kuboresha ufanisi kuhakikisha ikiwezekana hata iwe siku 3. Lakini tunasema bado kwa mujibu wa mkataba leo unaenda kwa siku 4. Malalamiko mengine yalikuwa ni haya kwamba mizigo inatumia muda mwingi sana kwenye ruti za Tanzania. Leo ruti zetu zinaleta ufanisi wa hali ya juu sana. Mzigo unatoka bandari Dar es Salaam mpaka kufika Kampala kwa siku 4. Za Mheshimiwa Rais anasema hili si dogo, ni vita ya uchumi. Na ndio maana kila siku viongozi tunasema hakuna jambo wa Tanzania tunatakiwa kufanya sasa hivi kama kumuombea kwa Mwenyezi Mungu Rais Magufuli. Hivi tunavyokwenda, maelekezo yalikuwa miezi 9. Leo miezi 7 tunafungua hii ruti. Kwa mzigo wa mtu anaenda Kampala atakuwa akibuku mzigo Dubai, akibuku mzigo China, anasema final destination Kampala. Yeye anasubiri container Kampala. Mtu anabuku mzigo China, anasema final destination Mwanza, Fela. Unaachana na biashara, yani inashushwa kwenye meli, inaingia kwenye treni, inakuja kushushwa Fela. Wewe ajenti wako au wewe mwenyewe unaenda kutafuta container lako Fela. Sisi kama mkoa, hili jambo tumelipokea kwa shauku kubwa sana. Na sisi wakati wote tuko pamoja na TPA, tuko pamoja na TRC, tuko pamoja na Marine Services.
Mimi Marine Services na timu yangu ni furaha kubwa sana kuhakikisha kwamba hii meli inafanya hizo huduma. Meli yetu ni meli nzima, ina uwezo wa kubeba mabehewa 19 au tani 1200 za mizigo, na service level agreement tuliyokubaliana wenzetu na URC, URC ni shirika la reli Uganda, TPA, Marine Services na TRC shirika la reli, ni kwamba tutatumia siku 5 kwenye ile turnaround time, siku 5 kutoka bandari ya Dar es Salaam mpaka Portbell. Lakini napenda kukuambia mkuu wa mkoa, nikupe taarifa kwamba huu mzigo umetumia siku 4 tu, siku 3 kutoka Dar es Salaam na siku 1 tutatumia kwenda Kampala. Kwa hiyo siku 4. Kwa hiyo tumevuka hata lile lengo ambalo tumekubaliana. Lakini kingine tulichokubaliana mkuu wa mkoa kwenye ile service level agreement yetu ambayo tulisaini makubaliano Joint Operation Committee, tulikubaliana kwamba tuwe na tarifu moja. Baada ya mteja kuja TRC au kuja Marine Services au kwenda TPA anapewa rate tofauti tofauti. Tumekubaliana kwamba mteja atalipa sehemu moja tu. Akija Marine Services tutampa rate zote, na akienda TRC atampa rate hiyo, na akienda TPA atampa rate hiyo. Kwa hiyo popote atakapokuja itakuwa one stop center. Hii ni kuepusha ile habari ya kwamba huyu atoe quotation hii, atoe quotation hii, hapo ndio tunapoteza sana wateja. Angalizo moja tu, Mheshimiwa Rais anasema vita vya uchumi ni vita mbaya sana.
Hii kuleta hivi ruti tumemnyang'anya mtu biashara somehow. Kwa hiyo zisije zikatokea figisu, wafanyakazi wa TPA, wafanyakazi wa TRC au wafanyakazi wa Marine Services mkarubuniwa mkafanya sabotage kuharibu hii ruti ambayo tumeanzisha. Naombeni sana tuwe waadilifu na tuwe wazalendo ili tuendelee kutimiza yale ambayo serikali inafanya kwa ajili ya kuinua uchumi wa nchi hii. Na makubaliano tuliyofanya Joint Committee ni kwamba kwa mwaka wa kwanza tu clear tani milioni 3 kwa kupitia hii route.
Hili tukio ni kubwa sana. Yawezekana kwa kuliangalia kwa siku moja lisionekane hivyo, lakini safari ambayo tulianzia wapi na tumefika hapa ndio ukubwa wake unaweza ukauona. Tulivyojipanga, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutakuwa na dry port kubwa sana hapa Fela. Hakuna sababu ya Waganda kutoka huku kupita bahari nini ziwa letu hili waende moja kwa moja mpaka Dar es Salaam. Kwa Dar es Salaam tunaihamishia Fela. Kwa mizigo yote ya kanda ya ziwa, mizigo yote ya kwenda Uganda na pengine sehemu ya Kenya huku karibu na Silale, mizigo yote itachukuliwa Fela. Maana yake ni nini? Unampunguzia mfanyabiashara gharama. Kwa kuwa na bandari yetu hapa Fela, dry port, bandari kavu hapa ni muhimu sana. Na hii naamini itabadilisha Mwanza yote hii. Huu ukanda wote utabadilika na tutaweza kushindana kiukamilifu mzigo wa Uganda. Lakini sisi kama watendaji ni kutenda. Sisi kwa maana ya Marine Service tuwaambie tu watu wa Mwanza, Mwanza hii tunakoenda baada ya miaka miwili haitakuwa mnayoiona. Tutafanya kazi kwa karibu sana kuhakikisha kwamba bandari yetu hii inarudi.